Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa tarehe 1 ya mwezi wa 3 mwaka 2025, yani siku ya Jumamosi, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid uliopo jijini Arusha, ambapo mchezo huu utamkutanisha mwenyeji ambaye ni Coastal Union ama Wanamangush wakikabiliana na mnyama mkali Simba Sports Club kutokea katika jiji la Dar es Salaam, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa 22 ligi kuu ya NBC, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona ni mchezo ambao kila mtu anasubiria kuona ni matokeo gani ambayo yatakwenda kuamua mchezo huu, kwa sababu ikumbukwe Simba ni klabu kubwa, Coastal na wao pia ni klabu kubwa. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 20, wameshinda michezo 16, sare ikiwa ni michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club wamefunga mabao 43 na wao kuruhusu mabao 8. Kiufupi Simba ana faida ya magoli 35 wakiwa wana alama 51 katika nafasi ya pili, lakini Simba wanakwenda kukutana na Wanamangushi ambao wao wapo katika nafasi ya 9 wakiwa wamecheza michezo 21, wameshinda michezo mitano, sare michezo 9 na kupoteza michezo 7. Coastal wamefunga mabao 18 na wao kufunga mabao 20. Coastal wanadaiwa mabao mawili wakiwa na alama 24 katika nafasi ya 9 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini head to head katika michezo 10 ya mwisho kati ya Simba Sports Club na Coastal Union, basi fahamu Coastal hawajawahi kupata ushindi wowote ule mbele ya mnyama Simba Sports Club. Zaidi wameambulia sare michezo miwili, huku mnyama Simba Sports Club yeye akishinda michezo 8. Na mchezo wa mzunguko wa kwanza uliochezwa katika uwanja wa KMC Complex uliopo jijini Dar es Salaam, basi kwa upande mwingine mchezo huu uliweza kumalizika kwa sare ya bao 2-2. Yes, bwana. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union, klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kupata pigo kubwa kwa sababu kuna nyota wao muhimu ambao watakwenda kuwakosa. Hata ukiangalia kupitia press conference ambayo imeweza kufanywa na kocha mkuu Fadlu Davids ameweza kufunguka, ni pigo kubwa sana kwa sababu hahitaji kuona anakuwa na wachezaji wenye majeraha, hususan kuna michezo muhimu ambayo iko mbele yao. Sasa kocha huyu ameweza kuthibitisha vile vile orodha ya nyota ambao Simba wanatarajia kuwakosa pale mkoani Arusha dhidi ya Coastal Union. Kwa upande wa mchezaji wa kwanza ambaye Simba watamkosa dhidi ya Coastal Union ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Musa Kamara Pinpin. Musa Kamara Pinpin ni golikipa mwenye clean sheet nyingi mpaka sasa katika ligi kuu ya NBC, Simba wakiwa wamecheza michezo 20, basi golikipa huyu alikuwa na clean sheet 16. Kwa hiyo tunaona Simba wanatarajia kumkosa kuelekea katika mchezo wao kutokana na kupata majeraha mechi ya Azam Football Club. Kwa hiyo hapo ni option kati ya Ali Salim au Manula ambaye ataweza kuaminiwa kusimama katika milingoti mitatu. Lakini eneo jingine ambalo Simba wanatarajia kumkosa mchezaji basi ni katika eneo la center back namba 5. Che Malone Fondoh ni mchezaji ambaye naye pia alipata majeraha katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Kwa hiyo nyota naye pia Simba wanatarajia kumkosa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Azam Football Club. Lakini nyota mwingine ambaye Simba wanatarajia kumkosa ni Mzamiru Yasin Selemba ambaye naye pia aliumia akiwa mazoezini katika nyama za kisigino. Kwa hiyo tunaona nyota huyu kwa mujibu wa taarifa anatarajia kukaa nje ya uwanja kwa takriban wiki 2 ama wiki 3. Kwa hiyo tunaona hata Kariakoo Derby anakwenda kuikosa. Lakini nyota mwingine ambaye Simba Sports Club wanatarajia kumkosa ni Elie Mpanzu Kibisawala, nyota ambaye kwa sasa ameanza kuingia katika mfumo vizuri. Kwa hiyo tunaona Simba kwa mujibu wa taarifa wanakwenda kumkosa kwa sababu mchezaji huyo hayuko fiti, kuna injury kidogo ambayo aliweza kuipata katika mchezo wa Yanga wa Simba dhidi ya Azam Football Club. Kwa hiyo tunaona kwa mujibu wa kocha wa klabu ya soka Simba ni kwamba wachezaji hawa wamepata majeraha mafupi. Kwa hiyo kwa upande mwingine wataanza kujiandaa na mchezo wa Kariakoo Derby mara baada ya mchezo wa Simba na Coastal kumalizika.